Najua kabisa kuna maswali kadhaa ambayo watu wanajiulizaga. Nini kinapelekea wachezaji kujifunga zile plasta za mikononi zile nyeupe? Umenielewa vizuri? Unakuta mchezaji kafunga hapa karibu na kiganja hapa, lakini unakuta kuna mwingine kaifunga kama pete hapa kwenye kidole, labda tuseme cha pili kutoka mwisho, hichi kidole cha pete, si ndio? Au kuna wale ambao wanaifunga kama mmeshamuonaga Karim Benzema jinsi ambavyo anafunga kama amepata majeraha fulani. Zile zina msaada gani? Yaani mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia nilikuwa najiulizaga, usikute zina maana, lakini mimi naona ni kama mieyusho. Kuna wachezaji ambao nawafuatilia, mtu kama Enzo Fernandez wa Chelsea, Rafinha, Neymar alikuwa anafanya sana hivyo, si ndio bana? Luis Suarez kipindi fulani alikuwa anafanyaga hivyo pia. Bwana, nimemtafuta daktari wa zamani wa timu ya Kagera Sugar, anafahamika kwa jina la Dr. Shindika, lakini kwa sasa hivi anapatikana katika timu ya Tabora United. Hapa amenipa ufafanuzi mzuri kabisa kwa sababu anawajua wachezaji in and out sasa katika masuala haya ya kiafya. Huyu hapa Dr. Shindika.
Wala hazina maana, ni urembo urembo tu.
Kumbe ni urembo, mbona sawa anazikazania vile?
Yaani ukiona watu Ulaya wamefanya hiki na wao wanaiga, lakini huwa hazina maana. Maana anaweza akafunga kwenye joint ambayo joint ya mkono anabana hapo basi, lakini ukitafuta umaana wake haina maana, basi tu ni misimu tu ya kupita. Maana zamani watu walikuwa hawafungi. Labda ungeniambia kitu cha kuvaa kwenye mapaja, hicho ndio support fulani. Mfano kama kipa, kipa ni sahihi, maana ukimtoa gloves amefunga kwenye joint ili kusapoti vidole visipate ingawa dislocation, hizo huwa wanabana.
Okay.
Lakini kama hawa wachezaji wa ndani unamkuta tu amefunga tu kama urembo tu, wala hazina faida yoyote. Wengine hawafungi kwenye joint, anafunga tu ovyo ovyo, mradi tu aonekane tu amefunga kajitu keupe mkononi basi. Alafu wengine unakuta wanafunga ana pete ya ndoa labda ameifunika na plasta ili isionekane kwa refa. Kisheria haitakiwi kuonekana, maana hicho ni chuma kinaweza ukampiga mwenzio konga kikamchubua.
Wow, kumbe hakuna maana yoyote. Wachezaji bana, acheni ubisho na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia hapo umesikia kwamba kuna wengine wanafanya vile kwa ajili ya kulinda zile pete zao za ndoa, wengine hawataki kuvua. Messi anavuaga. Messi ana pete yake ya ndoa ile ambayo anaonekanaga nayo kila wakati, lakini anaivuaga wakati wa mchezo. Lakini kuna wachezaji waga wanafanya hivyo, akitoka uwanjani unamuona kama amekasirika hivi, anavua kabisa, anatupa chini, kumbe uaga vinaga maana yoyote. So, yeah, nafikiri tumepata kadarasa kadogo kanaweza kakawa kamekusaidia somehow. Usije ukaja ukaona haya ni vitu ambavyo ni vya lazima sana kwenye michezo. La hasha. Bana, mimi naitwa Rich Kiza. Hii ni Simulizi na Sauti. Nipate Instagram vizuri kabisa kwa jina Rich Kiza 10. Simulizi na Sauti tunapatikana katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina hilo hilo. Subscribe, share, comment, waambie wana hapa ndo penyewe.
Get in the know, come on and get